Aunti, kwa nini uliniambia nilete pedi za mama shuleni?
Shh, punguza sauti, hakuna mtu anayepaswa kujua. Hii ni siri yetu mimi na wewe tu, sawa? Hizi ndizo pedi ambazo mama yako atatumia mwezi ujao.
Ndiyo, niliiba kwenye kabati la mama jana usiku kama ulivyonielekeza.
Chidera, mama wa Shakira, ghafla alihisi hedhi yake imeanza. Alikimbilia kabatini, akachukua pedi moja na akaivaa bila kujua kwamba tayari ilikuwa imetumika kwenye tambiko la kishirikina lililofanywa na mwalimu wa shule ya binti yake. Nyuma ya MZEE OCHU Zanzibar School, kwenye msitu mdogo uliokuwa karibu na shule, Aunty Chioma na mkuu wa shule MZEE OCHU walikuwa wamesimama mbele ya mishumaa iliyowaka. MZEE OCHU alikuwa na majani mdomoni, macho yake yakiwa yamejaa ukali. "Anakaribia kuivaa," alisema kwa sauti nzito, akigeukia chombo cha giza. "Kama kawaida, nimekuletea mwanamke ambaye mtoto wake yuko darasa la tatu. Chukua roho yake, iimarishe shule yetu, ifanye iwe maarufu zaidi. Wazazi matajiri wakimbilie hapa." Moto wa mishumaa ulitikisika kwa upepo wa ajabu. Aunty Chioma alifumba macho, mwili ukimtetemeka. Nyumbani, Chidera alipiga kelele ghafla. Maumivu makali yalimpiga tumboni, akaanguka chini. Damu ilianza kutoka kwa kasi isiyo ya kawaida. Mwanzoni alidhani ni hedhi ya kawaida, lakini damu ilipozidi, hofu ilimjaa. Wakati huo huo, Shakira alirudi kutoka shule. Aliposimama mlangoni, macho yake yalipanuka kwa hofu.
Mama, nini kinaendelea?
"Mama, nini kinaendelea?" alipiga kelele. Chidera hakuweza kuzungumza. Mwili wake ulikuwa dhaifu sana. Ghafla Shakira akakumbuka pedi aliyompa Aunty Chioma.
Mama, nikwambie kitu.
Utanambia baadaye.
"Mama, nataka kukuambia kitu," alisema kwa sauti inayotetemeka. "Mwanangu, utaniambia baadaye." Chidera alinong'ona kwa maumivu, akidhani ni mambo ya kitoto tu. Kwa nguvu zake zote, Chidera alisimama kwa miguu inayotetemeka na kuelekea duka la dawa lililokuwa karibu. Walipofika clinic, nesi alimsaidia kukaa. "Nesi, nakufa," Chidera alisema kwa pumzi nzito, huku damu ikiendelea kutoka kwa wingi. "Hii si hali ya kawaida," nesi alisema kwa wasiwasi. Ghafla, Shakira aliingia kwa kilio. "Mama!" Akamkumbatia. Chidera alimwangalia kwa macho yaliyojaa maumivu. "Shakira, nini kimetokea?" Shakira akaanza kulia kwa nguvu. "Mama, tafadhali usinipige. Mwalimu wangu alisema nilete pedi yako shuleni. Alisema ni kwa mashindano ya kucheza. Alinipa toi. Aliniambia nisikwambie. Nilipoileta, waliichukua."